Watapata ushindi. Uislamu umefikia ulipofikia baada ya juhudi kubwa, watu kupoteza roho zao, mali zao, viungo vyao, wengine wakapata ulemavu kwa sababu ya dini. Lakini hawajaambiwa wawalazimishe watu kuingia kwenye dini, ila tu hata wao hawatakiwi wakae pale kwenye dini. Sasa ili wakae lazima wajilinde, ndo ikaja vita. Wameruhusiwa wapigane kwa ajili ya kujilinda, lakini sio wapigane kuwalazimisha watu waingie kwenye dini. Hakuna hicho kitu. La ikraha fi dini, hairuhusiwi kuwatenza watu nguvu kuwaingiza kwenye dini kwa lazima, kwa sababu maandalizi yaliyofanywa yanatosha. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, uongofu uko separate kabisa na upotofu. Kila mtu anajua hii ni haki na hii batil. Uongofu uko huku na huku ni upotofu, kila mtu anajua. Wewe fanya juhudi umfahamishe tu, mpe lecture tu, muelekeze tu, jenga hoja kwenye mazungumzo baina yako na yeye. Yeye ataleta hoja zake na wewe vunja hoja zake kwa hoja, halafu umwache kama alivyo. Kakinai fahuwa almuradi, hakukinai huna ruhusa ya kumlazimisha kwa lazima asilimu au aingie kwenye dini. Kumfikishia ni lazima, maana hata hao mitume wameambiwa wafikishe ujumbe waliotumwa. Kwa hiyo unafikisha ujumbe, lakini humlazimishi mtu kuukubali. Hata huyo mtume wetu sallallahu alaihi wasallama kaambiwa, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Huwezi kumwongoza unayempenda wewe, kwamba kila unayempenda na huyu nataka asilimu waongoke. Uwezo huo huna, lakini Allah humuongoza anayemtaka yeye, na anayemtaka ni yule ambaye anahisi huyu yuko tayari kuongozwa. Kwa hiyo hapana nafasi ya kutumia nguvu kumlazimisha mtu aingie kwenye dini, kwa sababu hivi vitu viko widely open, vinaonekanwa. Muonyeshe njia ya haki, mpe hoja na dalili, uongofu uko hivi. We ni makhluku, umeumbwa, khaliku wako aliyefanya hichi na hichi na hichi, ndo zimo hizo hoja humu ndani. Peleka hizo, mfahamishe kwa kadiri ya uwezo wako, lakini hujaambiwa umlazimishe kwa nguvu. La ikraha fi dini, hairuhusiwi kuwalazimisha watu kusilimu, kuingia kwenye dini. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayyi, kwa hakika uko bain uongofu kutokana na upotofu. Yaani maana yake la ijbara wala ikraha li ahadin ala dukhuli fi dini lislami, msitumie ubabe. Alijbar ni wewe kujifanya mbabe, jabari, sema hapa madam niko mimi wataipata, lazima watanyoka. Msitumie huo ubabe, wala msiwalazimishe watu kwa nguvu kuingia kwenye Uislamu. Faqad bana wa wadaha alhaqa, kwa sababu haki iko tofauti na batil na iko wazi, inajionyesha yenyewe. Mtu ukishamfahamisha inatosha, maamuzi ni yake mwenyewe kukubali na kukataa. Wako wengi wanajua hii haki iko huku, lakini mimi siitaki. Sasa huna la kumfanya. Najua hichi ninachofanya ni dhulma, lakini dhulma zimefanywa na wangapi? Na mimi nitafanya nifikie muradi wangu, malengo yangu. Huyu huna vya kumfanya, anajua anachofanya sio sawa, lakini kuna faida anayoitafuta ya dunia yake. Qad bana wa wadaha, iko wazi, iko inaonekanwa. Alhaq, haki, mina albatili, kutokana na batili. Haki na batili ni vitu vilivyo tofauti, vinajionyesha vyenyewe.
Kwa hiyo amesema hapa la ijbara wala ikraha li ahadin, hairuhusiwi kumfanyia ubabe wala kumlazimisha yoyote ala dukhuli fi dini lislami, kuingia kwenye dini ya Uislamu. Faqad bana wa wadaha alhaqu, haki iko wazi na imejitofautisha yenyewe na batil. Walhuda min adhalali, na uongofu umejitofautisha wenyewe kutokana na upotofu. Uongofu na upotofu mtu yeyote anajua, uko wazi. Sasa anapofanya maamuzi yake baada ya kujua, hii inakuwa sio chaji kwako, huna shtaka, huna kesi, ni maamuzi yake mwenyewe. Wewe unapaswa umfahamishe kama alikuwa kajingikiwa, hajui, haujamfikia ujumbe, mfikishie kistaarabu, lakini usitumie aina yoyote ya ubabe au nguvu. Faman yakfur bitaghuti, mtu aliyefahamishwa, aliyefikishiwa, atakapofanya maamuzi ya kukataa vile vitu vya kutunga vya kupangwa na viumbe. Faman yakfur bitaghuti, atakayekufuru taghut, wa yu'min billahi, na akamwamini Allah, faqad istamsaka bilurwati lwuthqa, huyu kafanya chaguo bora, kashikilia kitu imara, kitu madhubuti, la mfisama laha, hakitegemewi kuvunjika. Kwa hiyo kama kashika hicho hicho kitamtoa, asikiachie popote kitakapopelekwa, yeye yumo. Yani man kafara bima yu'badu min ghairi llahi, mtu atakayefanya maamuzi ya kuyakataa yanayoabudiwa na watu ambayo sio Allah. Watu wana ibada nyingi hapa duniani, wana mifumo mingi hapa duniani, lakini mfumo wa Allah ni mmoja na ibada zake ni za aina moja. Utakapokuwa na werevu wa kutofautisha hili liko kwenye ridhaa ya Allah ukalishika, hili haliko kwenye ridhaa ya Allah ukaliwacha, wewe ndo unayezungumzwa ni mtu mwerevu, umefanya maamuzi ya busara, ukakataa vitu vya kupangwa pangwa vilivyozoeleka ambavyo havina ridhaa ya Allah. Kashayatinu, kama kuabudu mashetani. Watu wanaabudu majini, wanaabudu mila zao za jadi, wana vijimizimu mizimu, vinyamkela na vitu vingine wamevikuta kwa wazee wao, lakini vimekataliwa na dini. Akifahamishwa mtu na baada ya kufahamu akakubali, akavikataa, kafara bitaghut. Anasema mfano wa hivyo taghut, ma yu'badu min ghairi llahi, vitu vyote vinavyoabudiwa visivyokuwa Allah. Kashayatinu, kama mashetani, wal authanu, na masanamu, akakataa vitu kama hivyo. Wa amana billahi, akaamini kumwamini Allah, kaamini vitabu vilivyoteremshwa, mitume waliotumwa, akaishi kwa mujibu wa wahi. Mtu huyu faqad istamsaka bidini biaqwa sababin, huyu anakuwa amekaa kwenye maisha ya dini akiwa akashikilia sababu yenye nguvu, nyenzo yenye nguvu. Anafata maandiko ya kitabu, anafata kauli za mtume aliyetumwa, na sisi tumeambiwa tusimkufuru yoyote katika mitume. La nufariqu baina ahadin min rusulihi, hatumtengi hatumkatai baina ya yoyote katika mitume halali waliotumwa na Allah. Wote ni mitume na message waliokuja nayo ni moja. Kwa hiyo usiseme mtume fulani namkubali, lakini mtume fulani namkataa, mtume fulani nampa tano, mtume fulani huyo ananiboa. Huna nafasi hiyo. Mitume wote tumesoma hapa ni ndugu, hawajabughudhiana, hakuna aliyemkejeli mwenzake. Na wale waliopelekewa mitume nao wote ni ndugu, wanatumikia ujumbe mmoja. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, Allah anasema nimetuma mtume kwenye kila umma wa watu uliokuja hapa duniani, na kila mtume ninayemtuma ujumbe mkuu anaokuja nao anawaambia watu wake, ani'budullaha wajtanibu taghuta, enyi watu munatakiwa mumuabudie Allah na muache hivi vitu vya kutungwa tungwa na viumbe wenzenu. Faminhum man hada Allahu, hao watu waliopelekewa mitume, wengine wako ambao Allah akawaonyesha hidaya, uongofu, wakafuata haki. Wa minhum, na wengine katika hao watu waliopelekewa mitume, man haqqat alaihi dalala, wako ambao alama ya kuwa wao ni wapotofu imewathibitikia, wamekufa wapotofu, hali ya kuwa wameishi duniani, akili wanayo, mitume wamekuja, vitabu vimesomwa, halafu wakafa wao ni makafiri, wameukataa ujumbe wa hao mitume na vile vitabu walivyosomewa, wakathibitishwa kwa muhuri hawa ni wapotofu. Fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukadhibin, fanyeni hebu religious tourism, tembeeni katika ardhi ya Allah, muangalie mabaki ya kihistoria, muone jinsi gani mwisho wa madhalimu ulivyokuwa. Nyinyi mnaishi kwenye miji na mnaona athari za majengo au kazi za watu waliopita zamani kabla yenu. Waliishi kama mnavyoishi nyinyi, walistarehe kama ambavyo na nyinyi mnapapia starehe ya dunia hii, lakini wameiacha, weshaondoka. Na maadamu weshaondoka, wanachokwenda kukikuta walikokwenda ni kile ambacho walikitayarisha walipokuwepo hapa. Na nyinyi mnafanya yale yale, hamjifunzi kwa wenzenu kwamba wakati ni mali, halafu dakika zinaenda. Kila siku yako mpya inayokuja haifanani na jana yako. Jana ndo ishapita na mambo yake. Kama jana uliharibu, na ile siku inofuata unaharibu vile vile, na inokuja tena unaharibu vile vile. Siku zinaondoka vibaya, na kila ikiondoka inaondoka na rekodi yako. Unapeleka rekodi mbaya tu kila siku. Tembeeni mjifunze. Hii dunia mnayoiona tamu, waliishi wenzenu na wao waliiona tamu vile vile, lakini dakika zao zilikuwa zinakimbia mpaka zimefikia zero, wameondoka. Jifunzeni wameondokaje wenzenu. Wengine mnaambiwa wameangamizwa, athari za miji yao, magofu ya nyumba zao mnaziona. Starehe waliokuwa nayo imewanufaisha nini baada ya kufa? Na nyinyi mnataka mtumie muda wenu vibaya, mupate matokeo mabaya kama wao walivyopata matokeo mabaya. Kwa hiyo atakayefahamu akayajua ya Allah muumba Mola wake, akayathamini kwa kuishi nayo na kuyafanyia kazi, huyu ndo kashikilia kitu madhubuti, anapata faida ya duniani pake na ya akhera anakokwenda. Lanfisama laha, kishiko madhubuti alichoshikilia mumin hiki hakivunjiki, atanufaika nacho hapa na anakokwenda. Yani lanfisama laha bimaana lanqitaa laha wala zawala, kishiko alichoshika hakivunjiki wala hakiondoki, atabaki nacho na kitampeleka mahala salama. Wallahu samiun alimun, Allah anasikia maneno yenu munayoyasema na anajua dhamiri za kila msemaji. Kasema hivi anakusudia nini? Allah anajua. Unasema maneno na Allah anajua umekusudia nini kwenye maneno yako. Watu wengine husema maneno mazuri, lakini yanatoka mdomoni tu, moyoni kunasomeka kitu chengine tofauti. Hicho cha moyoni Allah ndo anachokijua. Waalamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi turjaun. Eleweni Allah anasoma kutoka kwenu yale yanayojiri baina ya mja na moyo wake. Huko ndo Allah anakomonita vitu. Hazubaishwi na maneno yako yanotoka mdomoni kwamba umejitangaza mie mumin, asa kumbe huyu mumin akachukua ulichosema. Hakuna, anachunguza mahala muwafaka ambapo hapo ndo anapopata usahihi wa kile ambacho wewe umedhamiria. Baina almar'i wa qalbihi, Allah anatembea kumonita vitu baina ya mtu na moyo wake. Na muelewe leo mko hapa, lakini mjue wa annahu ilaihi turjaun, mjue kwake siku moja mnarudi. Kwa hiyo hebu jipendeni, jioneeni huruma, fanyeni maandalizi kwenye matumizi ya wakati huu mpate manufaa ya wakati huu kwenye kipindi kijacho baada ya wakati huu kumalizika. Wallahu samiun alim, Allah anasikia mnayosema na anajua dhamiri za wasemaji. Samiu li aqwali ibadihi, anasikia maneno ya waja wake Allah. Alimun bi afalihim, na anajua matendo yao, anayajua kwa undani kabisa matendo wanayoyafanya, yamekusudiwa kheri au shari. Allahu waliyu alladhina amanu, Allah ndiye mtawaliaji wa mambo ya waumini. Mumin uongozi wake, uongofu wake anachukua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah ndiye aliyatawalia mambo ya waumini. Allahumma ja'alna minal mu'minin. Anachokifanya Allah kwa viumbe wake, yukhrijuhum minadh-dhulumati ila nuri, amewawekea mpango kazi ambao wakiuthamini wakaishi nao unawatoa kwenye viza vya upotovu na ukawapeleka kwenye nuru ya uongofu. Waumini wana hidaya, wana muongozo, wanaenda vizuri, kazi zao za duniani zinakubaliwa na thamani ya kazi zao itawanufaisha kwenye maisha yajayo ya akhira. Waumini. Allahu nasirul mu'minin, Allah ndiye anayewanusuru waumini. Wayuhafidhuhum au wahafidhuhum. Allahu, Allah nasirul mu'minin, ndiye mwenye kuwanusuru waumini. Wahafidhuhum, Allah ndiye anayewahifadhi waumini. Wa mutawalli umurahum, Allah ndiye anayeyatawalia mambo ya waumini. Utawala wa Allah, yukhrijuhum minadh-dhulumati ila nuri, anawatoa waja wake waumini min dhulumati lkufri, kutoka kwenye viza vya ukafiri, wadhalala, na viza vya upotovu, ila nuri limani walhidaya, anawaelekeza Allah waumini kwenye nuru ya imani na uongofu. Yani unaelekezwa ufanye mambo sawa sawa, yawe ni maneno unayosema, matendo unayotenda, itikadi yako moyoni. Unaelekezwa wewe mumin ufanye mambo ambayo yatakuwa na faida kwako, yamekutoa kwenye nuru, yamekutoa kwenye ghadhabu za Allah, kwenye ukafiri au upotovu, na yakakupeleka kwenye hidaya ya Allah na nuru yake ya uongofu. Walladhina kafaru, hii hidaya na nur wanaipata waumini waliomwamini Allah. Waliomkufuru Allah, yani waliokana yale mambo ya kiimani, ndo wanaitwa makafiri. Kinyume cha imani ni kufru. Ukielekezwa jambo ukalikubali, ukalithamini na ukaishi nalo kwa kulifanyia kazi, wewe ndo umeliamini hilo jambo. Tumepita kwenye aya, kwenye sura hii aya inasema, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina atainahumul kitaba, watu wote tuliowapa kitabu, yatlunahu haqqa tilawatihi, wakakisoma hicho kitabu ipaswavyo. Yani wamekisoma wakayafahamu maagizo yake, wakayaishi kwa kuyatendea kazi. Ndio hiyo yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi, hawa wanaoyafanyia kazi maagizo ya kitabu, hawa ndo tunawarigadi wamekiamini hicho kitabu. Sasa wewe unaambiwa wala taqrabu zina, usikaribie zina, ndo utamaduni wako wa maisha, mpaka watu wanakuita haulali nje, na mwenyewe unajifurahia, unajifaharisha kwa hilo. Unasema mimi mwanamume bwana, na mwanamke atajifaharisha kwa hilo, mimi mwanamke. Alichopewa anaona ni chake na ana haki ya kukitumia atakavyo. Kumbe aliyekupa kakuwekea na mipaka ya matumizi, huiheshimu.
Wewe huamini maagizo ya hicho kitabu. Tuliowapa kitabu wakakisoma hichi kitabu ipasavyo kwa kuyafanyia kazi maagizo yake, ulaika yu'minuna bihi, hawa ndio waliokiamini hicho kitabu. Wewe siye, usiibe unaiba, usiwe muongo. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'a sadiqin, enyi waumini mcheni Allah na kuweni miongoni mwa watu wa kweli. Ukweli unatupiliwa mbali, watu wanaishi na uongo tu. Haki inatupiliwa mbali, watu wanaishi na batil, lakini wanajinasibu ni Waislamu na Qur'ani ndo kitabu chao. Kitabu kinaelekeza vingine, wao wanafanya vingine, lakini bado midomo yao inatamka sisi ni Waislamu. Kwa hiyo waliokisoma na wakaishi kwa kuyafanyia kazi maagizo yake hicho kitabu, hawa ndio waliokiamini hicho kitabu. Kwa hiyo waliokisoma wakafanya tofauti na kitabu kilivyoelekeza, ni kinyume chake. Hawa wamekikufuru, hawakukiamini. Kinyume cha kuamini ni kukufuru. Hata kama jina lako Abdul Mannani, Abdul Rahmani, Abdul Dayani, wewe ukipingana na maagizo ya huyo Dayani, hilo jina litakuwa halina faida peke yake. Waman yakfur bihi, watakao ya kufuru maagizo ya hicho kitabu, ulaika humul khasirun, hao ni watu waliokula hasara. Yani wametumia muda wa kutosha, ilikuwa kwa muda huu wavune mengi, lakini muda unakwisha na wao wakaenda wananil, hawajakipata kitu cha faida hata kimoja. Kwa hiyo wamekula hasara. Mtu aliyekula hasara alikuwa na mali ya kutosha, alafu akafilisika. Kwa hiyo na mtu kapewa umri wa kutosha, ndo rasilimali yake, haukumfaidisha chochote. Siku anakufa anaambiwa ana zero au minus zero. Zero yenyewe pia haijatimia, yuko chini ya zero. Walladhina kafaru, Allahu waliyu alladhina amanu, Allah ni walii, mtawala, msimamiaji wa waumini waliomkubali, wanamtii, wanamuheshimu, yeye ndo walii wao. Yukhrijuhum mina dhulumati ila nuri, Allah anawatoa waumini kwenye viza vya ukafiri, viza vya upotovu, anawapeleka kwenye nuru. Walladhina kafaru, lakini wale walioikana imani, hawaishi kwa mujibu wa imani ya Allah. Auliyauhum taghutu, watawaliaji wa mambo yao, viongozi wao ni mataghuti. Taghuti ni viumbe wote wapotoshaji, wale wanaoheshimiwa, wanaotiiwa, wanaosikilizwa bila ya ridhaa ya Allah, hawayasimamii ya Allah, wana yao, wanasema tuna jambo letu. Kwa hiyo jambo lao linafanyiwa kazi na viumbe wenzao, wao wanapaa, wanakuwa juu, waheshimiwa, walio chini wote wanawasikiliza wao, lakini wao wanaosikilizwa hawayafanyii kazi ya Allah, wana yao. Sasa hawa wanachokifanya wenye kutiiwa kinyume na Allah, yukhrijunahum, watawala hawa huwa wanawatoa watu minan nuri, kutoka kwenye nuru. Yani hata na hao wanaoitwa waumini Waislamu, na wao hunyofolewa huko, wakatolewa wakaelekezwa ila dhulumati, kwenye viza. Wako watu wengi huanza vizuri, lakini mitihani na mitego ya maisha ya dunia ni mingi. Anachomolewa kwenye kheri akapachikwa pahala pashari mpaka akafia huko. Kwa hiyo tawaghit yukhrijuna almu'minina, wanawatoa waumini mina nuri, kutoka kwenye nuru, ila dhulumati, wakawaelekeza kwenye viza, kwambia kufuru, ittabi'u sabilana walnahmil khatayakum waqala alladhina kafaru lilladhina amanu. Watu wanaoukataa ukweli wa dini, wanaomkataa Allah, huwa wanawaambia waumini Ittabi'u sabilana, fuateni taratibu zetu, fuateni njia yetu. Walnahmil khatayakum, kama ni makosa sisi ndo tutabeba hayo makosa, makosa yenu tunabeba sisi. Yani mtu ana ujasiri kabisa. Nye tumikeni tu, fanyeni tu kazi za watu, lakini watu wanakwambieni hasa ittabi'u sabilana, fuateni njia yetu. Walnahmil khatayakum, kama ni makosa tunabeba sisi. Mimi si ndo nilokuamrisha? Sasa wewe unakosa, wewe tekeleza tu. Kama ni dhambi juu ya hili mimi ninabeba. Wako watu majasiri kama hivyo. Allah anasema wama hum bihamilina min khatayahum min shay wa innahum lakadhibun, hawabebi mizigo yao chochote, waongo wakubwa.